Welcome to another exciting episode of Amaica ya Magharibi. And so today we are all about Wera Yama Youth. Now, Muliro Gardens is a place purely known to, for people to hang out. But if you look keenly, there's more to that. Every corner, every bench, every path, it kind of tells a different story. Now, if you look keenly, you realize that we have youth. Youth who are armed not with official files that you would expect, but these are youth who are armed with cameras, ready to take that Instagram worthy photo. So we meet one of the photographers who is just about to engage us kidogo. Hey, mambo uko salama?
Poa, salama sana.
Ya, unaweza tuambia majina?
Naitwa Paul Nyongesa.
Paul Nyongesa.
Lakini ya lebo ni Kaka.
Kaka kabisa, lebo muhimu. So nimekuona hapa hivi umejihami kabisa na kamera. Nataka tu kujua maybe in a single day hivi unaweza pata like kama how many clients aka range tu.
Hiyo okay, hiyo ni mambo ya Maulana. Riziki mpeanaji ni Mungu peke yake.
Okay. Yeah.
Sio sema pesa fulani, sio sema wakati fulani.
Nice. Sasa unakwanga tu uko located at a centralized place hapa Muliro ama pia unaweza patikana any other place huko?
Sasa okay, kazi ikitokea tunaenda, lakini kama kuna kazi ya field na ya hapo sasa, sana sana mimi nakuaga hapa hapa ndani.
Una feel place ndio like you're likely to get a client hapa.
Kuna wenye wanajua wanakuja wenyewe.
Okay. Na usha establish like clients wako wenyewe wenye wanajuanga place ya kukupata.
Si kuna simu.
Okay. So as we wrap up to maybe changamoto yenye wao hupitia kama photographer mwenye maybe unapenda kuja hapa daily. Any challenges zenye una feel hiyo tu ndio kitu inaweza kulag behind?
Challenge kama gani?
In terms of pengine maybe clients ama weather, una feeling weather times inakuwa unfriendly, ina spoil job.
Kama wakati wa masika
Okay.
nakuwa na wakati mgumu sometimes, ikinyesha basi huwezi imefungwa, ama sometimes inaanza asubuhi kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Okay.
Lakini riziki yako Mungu akikupa ni hiyo tu. Watu wakinyeshewa bado utapata.
Okay. Na ule kijana maybe pengine mwenye anataka kuget into photography na anafeel hey, bado ni niko tu na 30K hapa pengine akajafika, unaweza muencourage vipi?
Kupambana tu siku zote, maisha ni kukaza na kuweka bidii, kufanya bidii.
Akikuwa na 30 anaweza shikisha hii biashara, unaweza anza nayo kwa sababu you is getting in to for the first time.
That ni
Oh, kama range ngapi hivi inaweza?
maybe 8 hapo.
8, eh? Yeah, there you have it guys. Nashukuru sana for sparing time na nitakuja tu nipige picha.
Sawa.
Okay, asante.
Haya, karibu sana. Haya.
Niko fiti sana.
Uko salama?
Yeah, I'm doing great.
Yeah. Clearly nimekuona, it's like you're a full fledged photographer ile mbaya.
Yeah, exactly. Yeah.
Okay, unaweza tuambia majina?
Yeah. Najiita Miles Photography. That's the brand name. Yeah, but my official name ni John Stone.
Nice.
Yeah.
So in a typical day too, kama unaweza pata kama how many clients per day?
Averagely, yeah, I can go with 5 to 10, 5 to 10.
Arrange to arrange. 5 to 10 clients.
Yeah, at least.
Okay.
Yeah.
Most of those clients happen to be ladies ama ni men?
Not really, like wanavary.
Okay.
Sometimes, yeah, but most of clients wa photography ni ladies.
Yeah, I don't know why, but we always do love photos.
Yeah, ladies wanapenda picha.
So I just want to know maybe some of the challenges that you normally go through since you joined this industry.
Challenges ya photography.
Yeah. So far, so you've experienced through hapa hivi Muliro, to be precise.
Exactly. As an outdoor photographer, I think of late this has been a booming business.
Yeah.
So watu wameingia wengi sana kwa hii business.
Wako kadhaa.
Yeah, because venye unaona entry, you just need a camera, yeah, na skills.
Okay.
No legal formalities ama nini. We bora unaweza piga picha.
Oh.
Yeah, you get into business. So challenge ni hapo kwa like imechrome, eh?
Kabisa.
Watu wameingia sana. Then ingine I think okay, kupata hizi gears.
Okay.
Yeah. Si like si hapa tuko Kakamega, hakuna duka ya photo ya kamera Kakamega.
Because yeah. True.
Yeah.
Hakuna mtu wa kurepair kamera Kakamega, so you can guess.
Oh no. So if
Ukipata any difficult ni ngumu sana.
Your camera ikikuwa faulty lazima uende either the nearest ni Kisumu.
Not really. Kisumu pia, I think Kisumu ni wa Canon.
Okay.
Fundi. No shop.
Okay.
So ni hadi Kanairo.
Okay, sawa. So you feel it's capital intense for you to start it? Ama ni
Okay, it depends now. Like for a beginner, unaweza anza na kama maybe kamera peke yake without the lights as you go on. So ina depend so unataka kuanzia wapi. Yeah, but okay, capital yake iko juu kiasi.
Okay.
Because roughly 100K. Na unaona hiyo si, yeah, si watu wengi wana manage that.
100,000 shillings. Yeah. It's quite some amount hapo hivyo.
Yeah. Ndo upate kamera mzuri tu for beginner, it's between 70K hapo to 100.
Yeah. Nice. Nice.
Yeah.
Even as we wrap up, is this your full-time job?
Yeah, this is my full-time job.
Wow.
Yeah.
Na ni kitu unaweza encourage kijana maybe he gets into it because enyewe wera saizi ni hard kupata.
Yeah.
Yeah, so ni kitu unaweza encourage a fellow young man to engage in.
No second thought of that. Ah, hii iko sawa. Yeah, then watu wanaendelea kujua more about photography. As much as watu wengi wana join, yeah, it's a booming business. Yeah, so ita depend tu na location yako. Ukiingia ukuwe mjanja, you learn the skills. Yeah, then you will get there, of course.
Have you ever met a client mwenye ako a bit stubborn kidogo?
Hiyo huwezi hepa. This is business. Hiyo huwezi hepa.
Okay.
Yeah, wao wanakuja. Yeah. Wengine mnapelekana wanakushtaki, by the way.
Okay.
Yeah, it's not easy. Yeah. But
There you have it.
tumelearn tu venye tuna go about it.
Nice. Aki, thank you so much for even sparing time. And I promise, but then nitakuja nipigwe picha.
Yeah.
And you're very right.
Okay.
Ladies, we indeed love photos. Asante sana for sparing time. And I wish you all the very best as you continue with your business.
Okay, welcome. It was nice engaging you to Amaica Media.
Amaica Media.
Yeah.
Okay, asante sana.
Okay.
Check it. To our lovely viewers, asante, asante sana for always tuning in at Amaica ya Magharibi, and stay tuned to another exciting episode. And we are all about Western stories. And watch out, we might just be in your town. Bye.